Ningependa kuwaomba sana, msimu huu kama vile tumetangaza kama wizara, kuna mvua nyingi sana inakuja kwa sehemu nyingi, ikiwa pamoja na hii Kerio Valley Escarpment, na kuna hatari kwamba sehemu za Kerio Valley huku unaweza kukatika, na sehemu zingine mmeona kama huko Turkana Coast wapi kuna floods. Tunataka kuomba Wakenya wote wajitahadhari na wakuwe waangalifu wanaposafiri, na wale ambao wanaishi sehemu ambayo inaonekana kama kuna mudslides ama landslide, tunataka wao washirikiane na county commissioner na wa chiefs kuhakikisha ya kwamba mkiambiwa msonge, tusonge, ndio tuhakikishe kwamba tusipoteze maisha kwa sababu ya mambo ya landslide. I want to say that as a ministry tumetoa early warning kwa kila mmoja, lakini watu wengi sana wanapuuza mambo ya warning na wanakaa tu wakingojea, wanasema itapita, itanyesha, itakuwa na floods. Kama umeambiwa ya kwamba lazima usonge kwa sehemu fulani, ama kwa mambo ya usafiri imekuwa giza na unaona kuna maji, wewe sio lazima ufike huko siku hiyo. Ni bora kuchelewa na ufike salama. Ninawaomba Wakenya wote wazingatie ilani hizo ambazo tumetoa ili kuhakikisha tuna protect lives. I want to request the people of Kenya to make sure that we all of us observe the instructions we've given and the warning that we've given in various parts of the country on matters of rain. And I want to request all of us to make sure that we follow this procedure so that we can protect lives. As a ministry, we have given the necessary warning, and working together with the special programs, we will also give support to those who have been affected to make sure that they are safe. Of course, bado tuko na makosa kidogo pale Samburu na Isiolo, tuko na shida hiyo. Isiolo ikienda hapo Meru iko na shida kidogo, na mliona juzi kidogo pia katika boda ya Kitui na Garissa na Kitui na Tana River bado kuna uchokozi kati ya wale wanaitwa farmers na wale ni pastoralists wenye wako na ng'ombe, lakini pia hata hiyo tumedhibiti. Mliona juzi nilituma regional commissioner wetu na regional security team wamefanya baraza kwa sehemu zote. IG amedeploy police. Unaona kwamba kuna stability also kwa sehemu hiyo ya Kitui na Garissa na Kitui na Tana River na kwenda mbele. Na huko tukatuma askari ya kutosha, tuliwatumia gari ya kutumia, tumewaongezea NPR kutoka ile ilikuwa chini kwenda juu, kwa sababu Kenya mzima lazima ikuwe stabilized. And the President William Samoei Ruto and our security managers must be appreciated because there is stability kwa mambo ya usalama katika taifa letu. Ni kweli ama sio kweli? So we have fairly stabilized mambo ya security kwa Kenya yetu. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, kwa sababu watu wengi sana wanasahau kwa haraka. Wakati rais aliingia ofisi, tulikuwa na shida kubwa sana ya usalama. Mambo ya bunduki kwa Kerio Valley hii yote ilikuwa imehangaisha Wakenya. Huko Mpeketoni kulikuwa na shida mingi sana kwa mambo ya security. Huko border tulikuwa na mambo mingi ya security. Lakini tangu rais akuje, hata economic survey ya Kenya inasema ile mambo ya crime imekuja chini, imepungua. Na kwa mara ya kwanza kwa Kenya, kwa sehemu moja tumesanya bunduki zaidi ya 2,000 ambayo tutakuja kuchoma na rais hapa Kerio Valley, kwa sababu mambo ya usalama imeimprove kwa taifa letu.